Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolo Pagaz, unacheki PTV.
Amrudie Allah peke yake. Yana anajiita eti Ustadhi Juma. Ustadhi Juma, wewe umri huu hapo wakati wote unaweza ukawa kama Mrema alivyoondoka. Yaani unakaa unazungumzia habari za Diamond, tena habari za usanii, habari za mziki. Ya nini? Hana kazi ya kufanya, ndio maana anaropoka ropoka maneno kama yale. Anakaa na mponda Diamond na kati umri wenyewe ushaenda. Umri umeenda, pambana na Mwenyezi Mungu, mrudie Allah, mrudie, mseme Mwenyezi Mungu. Usimzungumze habari za Diamond, habari za Diamond ishakuwa milionea, wewe humgusi, hagusi na mtanii wa aina yoyote. Tutafute East Africa. Sawa, East Africa. Wa Nigeria wenyewe wanaumiza vichwa kwa uwezo waliokuwa nao Diamond. Uwezo waliokuwa nao Diamond, wa Nigeria wenyewe wanaumiza vichwa. Sasa alafu anayezungumza mambo ya Ustadhi Juma, Ustadhi Juma, sio Ustadhi Juma sio yeye tu anayezungumza maneno hayo.
Ostaz Juma.
Umri umeshaenda ule, inatakiwa asizungumzie habari za Diamond au asizungumzie habari za muziki kabisa. Aachane kabisa na habari ya kuzungumzia muziki kwa umri ule pale ule. Kwa sababu umri pale ule umri ndio tukawa sasa pambane na mambo ya kufuatana kwa kumfuata Mwenyezi Mungu, anapatikana katika mazingira gani? Mwenyezi Mungu anasema tufanyeje? Full stop.
Kwa hiyo Ostaz sasa hivi amtumikie Mungu, aache mambo ya ajabu ajabu.
Ya muziki kabisa, hajalingane naye. Yeye anazungumzia muziki, angezungumzia kipindi hicho, si bado ni watoto. Sasa sisi tumekuwa, yeye amezeeka, ana hivi ndo kwa hili. Yeye umri huo ndo kwa hili yani.
We.
Sina kwambia.
Ostaz Juma.
Na ndio maana unaona anaropoka ropoka tu. Yaani yeye kila kukicha hawezi kukaa akazungumzia maneno mengine kwamba huyu mtu alifanya vizuri hivi, huyu mtu aliharibu hivi. Hapana. Yeye anachokizungumzia ni kumferisha Diamond kwamba Diamond kaferi, Diamond Bongo Flava haiwezi, Diamond anatoa nyimbo ambazo ni mbovu, Diamond sijui hivi sijui vile. Sasa mpaka anazungumza kwamba Barnaba katoka eti kaenda Wasafi, wakati Barnaba kamfuata Diamond South Africa, kaenda kumuomba bana, nyimbo nitakayoitoa naomba tushirikiane, naomba nikushirikishe ili nyimbo yangu iwe vizuri. Sasa eti anazungumza eti mimi nimeona, nimekasirika, nimechukia sana, roho imeniuma, kwa nini Barnaba amfuate Diamond? Sasa amfuate Diamond, msanii gani amfuate? Amfuate msanii gani ambaye anaweza akashiriki naye kwenye nyimbo yake, alafu ule mziki ile kumshirikisha kwenye nyimbo yake, mziki ukafanya vizuri, nyimbo ikafanya vizuri, ikaonekana kwamba iko vizuri. Yaani ni kwamba hata tuzungumzie East Africa mpaka America, sawa? Yaani nchi za Ulaya na nchi za Afrika, sawa? Diamond ni the best namba moja.
We Diamond?
Yuko vizuri.
We.
Nyota bado inafanya kazi. Diamond sio kwamba anatembea nyota za watu, nyota yake mwenyewe bado inafanya kazi.
Nyange huyo.
Hiyo anaitwa Diamond Simba.
Dynamo.
Anaitwa Diamond Simba. Diamond Simba.
Kwa hiyo kwa mfano labda ikitokea sasa hivi mara tunazungumza hapa labda Ostaz Juma akitokea hapo utamfanya nini?
Akitokea mzee yule, mzee yule akitokea unaweza kumteta makofi kwa sababu anaropoka ropoka.
Unasema Wewe umpige Ostaz Juma?
Unaweza kumteta makofi yani. Unapiga makofi hata matatu. Mkunja.
Ngoja Umpige?
Hivyo hivyo akupeleke polisi. Kwa sababu anazungumza vitu gani?
Kwa hiyo unatamani kabisa umpige makofi Ostaz Juma.
Yule mzee anakera. Kwa jinsi anavyomponda Diamond anakera yule mzee. Serious, sikwambii uongo.
Wewe unaumia sana unapokuwa unaona Ostaz Juma na mponda Mondi.
Yeah, of course, yani mimi ananiumiza sana yani.
We.
Simuelewi yule mzee, simuelewi kabisa katika watu ambao naangaliaga kwenye mtandao naangaliaga. Yani kwenye YouTube mimi naangalia, yani yule mzee nikimuona serious, sikwambii uongo.
Utafanya jambo.
Yule mzee wa kumtia makofi kabisa. Hivi ninavyokuambia. Na kwa sababu tu anaropoka maneno mengi, Diamond huwa hana shida na mtu. Huwa hana shida na mtu, huwa anajaribu kuangalia mambo yake yanakwenda vizuri, full stop. Hana habari na wewe.
Wewe unataka kumpiga makofi Ostaz Juma na Msoma.
Sasa yule mzee unafikiri kuna nini anachokizungumza?
Wewe unataka kumpiga makofi Ostaz.
Sasa wewe mtu anatukana namna ile, maana ni matusi namna ile yani. Yaani kila kitu anachokizungumza anaonekana Diamond kwamba hakuna kitu alichokifanya kizuri. Hakuna mtu aliyomsaidia Diamond kwamba amenyonya wasanii, amenyang'anya wasanii.
Vitu gani? Nani msanii ambaye yuko Diamond, ana roho ya Diamond, ambaye anawawezesha wasanii? Yupi? Tumtafute East Africa.
Ostaz Juma na Msoma.
Mzee anafeli yule.
We.
Mzee ishafeli. Yaani sisi tunamwambia.
Mtu wa Tanga yule wewe.
Semaje? Sisi Tunamwambia, sawa.
Kwa mizizi yule.
Kama mipango hana, atafute mipango ya kufanya. Achana na habari ya mziki. Anaharibu jina la Diamond kwa kuzungumza kwa mambo ya kejeli na dharau. Anaharibu jina la Diamond kwa kuzungumza kwa mambo ya kejeli na dharau.
Ostaz anaharibu jina la Mondi.
Anaharibu jina lake, sio jina lake. Jina lake anaitwa Diamond, jina lake muite Simba. Sawa, hapo kidogo nakuwa niko uko vizuri. Sasa yule mzee Juma anachokizungumza juu ya Diamond sio freshi. Kuharibu jina lake sio vizuri. Kumwambia kwamba Diamond hawezi kuandika, hawezi kuimba, hawezi kufanya bongo flava ikawa vizuri. Yeye anamferisha, anazungumza mambo ya kipumbavu kwa sababu hana kazi.
Ostaz Juma.
Inaonekana hana kazi.
Ostaz Juma.
Yule mzee inaonekana kazi hana.
We.
Lakini kama ingekuwa ni katika wazee ambao wana mambo yao ya kufanya, wana kazi zao zimenyoka, ziko vizuri, wallahi asingezungumza swala la Diamond. Mzee kama yule anazungumza mambo ya kuropoka ya uongo uongo, huo si uongo sasa anazungumza.
Ukipiga picha na Dynamo kwisha habari hiyo, nyota.
Habari vitu gani?
Nyota kwisha hiyo.
Sasa unafikiri kwamba Diamond hana nyota? Diamond hana nyota?
Tumeambiwa kwamba ukipiga picha na Diamond umeisha.
Yeye kazungumza yule mzee kwa sababu yule mzee kweli kazi za kufanya hana, yule mzee hana kitu, yule mzee ashafeli, ndo maana anazungumza maneno kama yale. Maneno yale sio ya kuzungumza yale. Sasa ina maana kwamba yeye hana nyota. Diamond hana nyota. Diamond yuko vizuri, nyota bado ya Diamond bado iko imara, na Diamond ni tajiri, ni milionea. Ndio maana unaona yoyote anayekaa anamponda Diamond, anamuita majina ya ajabu ajabu, anamtukana, hana habari naye. Hana habari naye. Yaani yuko mithili kama ya Bakhresa, yani hana habari naye kabisa.
Mondi.
Ya Mondi kwa vyovyote vile. Sasa wanambadilisha majina kibao, Mwijaku ana jina anamuita ajabu ajabu.
Mbino.
Eti Mwambino, huyu mzee naye anamuita sijui Eti Dynamo.
Dynamo.
Sasa Dynamo maana yake nini? Kama sio upumbavu yani.
Dynamo.
Huo ndo ujinga ambao tusema hatutaki.
Dynamo kwisha.
Yule anaitwa Diamond, sio Dynamo, Diamond. Eti anasema eti mimi nimesikitika kuona kwamba eti Barnaba amekwenda kwa Diamond kukaa naye sijui na nini, apiga naye picha. Nimesikitika. Umesikitika nini? Amemuita? Yule hajamuita. Yule alimfuata mwenyewe South Africa. Mpaka muuliza nini tatizo, akamwambia mimi nimekuja kwenye shughuli hii.
Unaambiwa kwamba Dynamo bila machawa haendi kwenye mziki. Dynamo hamna kitu kabisa. Dynamo ndio mwaka wake wa mwisho kwenye mziki.
Sasa huoni kama yule mzee ni kufeli? Yule mzee anazungumza maneno kama hayo eti mwaka huu ndo wa mwisho Diamond atakuwa afanye mziki mzuri, Diamond atakuwa hana nyimbo nzuri, Diamond hatotoboa. Bana wewe, Diamond aishakuwa milionea, yule ni tajiri. Yule sasa hivi ni tajiri, mipango yake ni ya kuingiza fedha, na kwa siku anaingiza fedha nyingi, kwa mwezi ni mamilioni ya fedha yanaingia. Na ndio maana katika wasanii wote aliowaokota, aliowakubali waingie WCB, wameondoka pale, wako vizuri. Wale ndio ilikuwa wao wanapita kila kona wanamzungumza Diamond vizuri, kwa sababu Diamond hakuna anayemuokota, anayemuweka pale akawa ni mbaya, akawa na feli. Na kwa sababu tu hiyo ndio maana mara nyingi nyimbo wanazozitoa Diamond ndo anazipitisha kwamba hii nyimbo sawa, hii nyimbo si sawa, umeandika vizuri, futa hapa, anamwandikia pale Diamond, anamwandikia pale msanii yule aliyomuingiza pale kwenye Bongo Flava.
Unaambiwa kwamba sasa hivi Diamond Platnumz amemchukua Barnaba ili kutembelea nyota yake.
Sasa hajamchukua. Sasa Barnaba mwenyewe hajasajiliwa pale.
Nani Barnaba?
Hajasajiliwa pale. Yule Barnaba amekwenda kumbembeleza Diamond, Diamond amsaidie.
Ukiona
Nyimbo yote ukimshirikisha Diamond ujue uko vizuri. Lazima nyimbo itafanya vizuri na nyimbo itapenya, itaenda na wewe utapata kipato kizuri.
Sasa na baada ya Diamond Platnumz kujigundua kwamba sasa hivi upepo wake umeondoka, tunaona Diamond Platnumz ameanza kujisogeza kwa Barnaba, ameanza kumtaja taja Aslay. Ndio ujue hapo Diamond Platnumz anatafuta watu ambao bado wana nguvu kwenye muziki.
Sasa Diamond unafikiri kwamba ameenda kumchukua Barnaba? Barnaba ndo kaenda kumbembeza na Diamond, na sio kwamba amesajiliwa Wasafi pale. Hajasajiliwa Wasafi. Sio kwamba amesainiwa Wasafi pale. Hajasainiwa Wasafi pale, amemchukua, amekwenda kwa Diamond kumuomba, anaambia bwana, nina nyimbo mbili tatu, naomba nifanyeje? Naomba Nikushirikishe tuwe wote ili niweze kufanya vizuri, kwa sababu tayari Bongo Flava yule yuko kama 20, yuko kama miaka 10, 15, 16. Barnaba. Sasa
Naona unampinga Ostaz Juma na Msoma. Lengo ni nini hasa? Unataka uchawa kwa Diamond Platnumz ama unataka ujiko wote?
Sisi hatuzungumzii kwamba Diamond anafeli, Diamond sijui afanye Bongo Flava nzuri au haimbi nyimbo nzuri. Yeye huyu mzee Juma ni kazi kumponda Diamond. Hakuna Diamond anachokifanya anakiona kwamba kafanya kizuri au kafanya vizuri kuionyesha jamii kwamba ni kitu gani kinachofanyika. Sasa yeye anakurupuka, anazungumza kwamba Diamond ameshafeli, Diamond nyimbo zake sio nzuri, Diamond akitoa nyimbo sijui zinakuwa hivi. Yani yeye kila siku ni mtu kumponda Diamond. Ndio mzee, ndio maana kwamba hana kazi ya kufanya. Hana kazi ya kufanya. Ndio maana unakuta anaropoka habari ya Diamond na habari ya kumharibia jina, ya kuponda jina la Diamond. Sasa mimi nashindwa kuelewa, kazi kama angekuwa nayo asingekuwa anazungumzia habari za Diamond, kwa sababu umri wake ule umri wake sio wa kukaa anazungumzia wasanii. Maana yake ni nini? Apate thawabu, apate jina julikane au iweje?
Anamuweka sawa Dynamo, kitu ambacho anamkosoa Diamond kwenye muziki.
Amweke sawa vitu gani? Amkosoe nini? Hakuna cha kuweza kumkosoa Diamond.
Diamond anaimba kanyaga kanyaga sasa hivi.
Diamond ana akili. Kuimba kanyaga kanyaga sio tatizo, na ule wimbo ni mzuri, kanyaga kanyaga. Ule wimbo ni mzuri, ni mkali. Sawa. Watu wangapi wanaangalia ule wimbo? Ni wengi tu wanaangalia ule wimbo. Wimbo ni mkali ule. Sasa kila nyimbo anayeiona ya Diamond yeye anaiponda. Kila nyimbo anayoiona ya Diamond anaiponda. Maana yake nini? Haina maana. Haina maana.
Tumezungumza vitu vingi sana. Neno moja kwa Ustaz Juma na Msoma. Tuangalie pale. Neno moja kwa Ustaz Juma.
Mimi namwambia yule mzee. Mimi namwambia kwamba kama yeye kazi hana za kufanya, aachane na habari ya kuzungumzia Bongo Flava, aachane na habari ya kuzungumzia Diamond, aachane na habari ya kuzungumzia swala la kumponda Diamond. Sio fresh, haipendezi. Haipendezi namna ile. Sasa kama anakuwa anashindwa kuzungumza vizuri, aachane na habari za mziki, kwa sababu umri wake umeenda, haifanani na umri wake. Anaambia Diamond hana pesa, Diamond si msanii mzuri, Diamond hivi hivi. Diamond kazi aliyofanya ya kuwachukua wasanii wawili ambao wameondoka Wasafi pale, na jinsi walivyoondoka, walikuja wako vipi, wameondoka wakoje? Walikuja pale walikuwa na pesa za kufanya kazi, walikuwa na magari ya kutembea pale.
Bwana pamoja. Pamoja sana, pamoja sana.
Basi ndio hivyo yani.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.